Mtazamaji wa Promover, niko na Stewart Sylvester. Stewart Sylvester Starboy. Kwa nini Starboy?
Kwa sababu niko smart sana.
Okay.
Niko smart na napenda kuvaa vizuri. Napenda kuishi katika mazingira ya usafi. So napenda nionekane nyota fulani, yani kijana hivi nyota, yani nionekane.
Okay.
Yeah.
Stewart, moja kati ya watu unaalikwa sana, una mialiko mingi sana yani. Lakini nashangaa nyimbo zako, hit song pia hatuzisikii yani. Nini kinakufanya uje?
I think unajua nanili labda kutokuwa hit sana ni kwa sababu sijafanya ile investment kwenye gospel sana. Ndio maana haziwezi kuwa hit sana, lakini nina nyimbo zinafahamika. Kwa mfano kama Haleluya, Nimeguswa, na hii Usifiwe nimeachia juzi kati. Ni nyimbo ambazo ziko hot sana. Kwa hiyo nadhani kwa the way ambavyo watu wanazipenda ndio maana napata mialiko, lakini pia nadhani pia connection, kuwa na karibu na watu, I think ndo maana ya kupata mialiko mingi sana.
Tuna bei gani tukiitwa kwenye uzinduzi ama sehemu yoyote kufanya kazi ya Mungu?
Hapana, hiyo siwezi kuzungumza sana kwa sababu kuna watu wananishauri sana kwenye mambo ya muziki. I think hata management ya Promover nayo ni moja kati ya watu ambao wananishauri sana kwenye mambo ya muziki. Siwezi kuzungumza sana hilo, lakini mtu anaponialika nadhani kunakuwa na makubaliano kwamba nifikieje, nirudije nyumbani, lakini sidhani kama kuna mambo makubwa sana, hapana. Hayo ni maongezi kati yetu kwamba je, nachoenda kuhudumu pale, yani kuna malipo getini, hakuna malipo. Hicho ndo tunachoangalia. Kama ni tamasha ambalo kuna malipo lazima na mimi anifikirie, lakini kama ni issue ambayo ni free gate pass na nini, siwezi kutoza mtu hela.
Unamiliki gari gani? Maana tunasikia Stewart anabadilisha magari sana, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye gari hili mara mara hili mara hili. Gari gani ambayo unamiliki ya kwako?
Unajua bwana, kitu ambacho kinatuponza ni kwamba tunajua kudrive, sio kwamba eti tuna magari.
Kwa hiyo unazima ama unakodisha?
Unajua watu wakiona unatembelea ndinga ya mshikaji wanajua ya kwako. Siwezi kodi gari, siwezi kodi gari.
Moja kati ya watu ambao mna vijana ambao smart sana, mziki unakulipa kiasi gani?
Muziki unanilipa kwa sababu muziki umenipa connection, umenifanya nimefahamiana na watu wengi. Lakini I think maisha nilionayo Stewart hata kuhusu kazi nimeipata kwa sababu ya muziki. Unajua nilivyokuwa nafanya muziki ndo nikaonwa na watu. Unaona, nikawa karibu na watu na wale watu kupitia muziki walivyonipenda nikakuta hata napata ajira kwao. Kwa hiyo mimi muziki umenifaidisha sana. Kupitia muziki nimepata kazi ambapo sio kazi ya kimuziki lakini ni nje ya muziki. Kwa hiyo muziki umenifaidisha hicho, muziki umenifaidisha, nimepata connection na watu wengi, nimefahamika, lakini pia napokutana na waimbaji wenzangu inakuwa faraja. Lakini mafanikio makubwa sana ni kuwa na familia kubwa ya wana gospel industry, watu wa kawaida, watu ambao naposema watu wa kawaida, yani wale watu ambao hawafanyi gospel. Kwa hiyo muziki unalipa, muziki unalipa sana, lakini pia mara moja moja tunapata kipato kupitia muziki, tunapofanya event tunapata pesa. Yeah.
Okay, sawa. Shukrani sana kwa time yako brother. Naamini sasa utaanza kujipromote sasa nyimbo zako.
Asante sana. Yeah, sure, ndo mkakati. Nadhani mwaka huu watu wategemea mambo mengi. Nilikuwa natarajia kuanza mwaka jana kufanya promotion, sema nikapata msiba wa mama yangu, so sikupenda kufanya mambo mengi kwa sababu nilikuwa na majonzi, lakini nao mama na mwaka mzima ametangulia mbele za haki, so nadhani sasa hivi ni muda mwafaka wa kufanya muziki, kupromote muziki na kufikisha mbali. Cha msingi watu wafuatilie, wanifuatilie kwenye social media, Instagram Stewart Sylvester, Facebook Stewart Sylvester, lakini YouTube Stewart Sylvester.
Thank you.
Lakini pia usikose kutazama channel YouTube ya Promover. Ni channel nzuri ambayo inakuelimisha mambo mengi especially kuhusu gospel. Unapofuatia Promover, unaposubscribe channel hii moja, unapata story mbalimbali kutoka Promover, lakini unapata mambo mengi kuhusiana na mambo ya gospel. Utabarikiwa sana. Vigeregere.
Bwana Yesu asifiwe.